Safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu, shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanafikiri
Daima na milele.
Amina.
Karibuni katika misa ya siku hii ya leo tunapokumbuka maisha na kusherehekea hasa zaidi maisha ya mama yetu, nyanya yetu, Mkristo wetu huyu Ann, kwamba Mwenyezi Mungu kwa ajili yake yeye tumekusanyika hapa tena kumwombea, na tunapomwombea pia nasi tunajiombea na kujiandaa katika maisha haya. Hiyo na nia zingine ambazo tuko nazo, tuombe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, hasa nia zetu, tuendelee kukaa makini katika maisha yetu. Let us focus on our life and more so in our spiritual matters. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi wote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupasalisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, twakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Ann aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ezekieli. Neno la Bwana lilinijia likisema, Mwana wa mtu, utoe unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Utoe unabii ukawaambie wale wachungaji, Bwana Mungu amesema hivi: Ole wao wachungaji wa Israeli wanaojichunga wenyewe. Je, wachungaji si wanapaswa kuwachunga kondoo? Lakini ninyi mmejilisha maziwa na kujivika sufu yao. Mmewachinja kondoo walionona, wala hamkulichunga kundi la kondoo. Hamkuwatia nguvu waliokuwa dhaifu, hamkutunza yule aliyekuwa mgonjwa. Hamkumfungia vitambaa yule aliyevunjika, hamkumridhisha yule aliyebaki nyuma. Hamkumtafuta yule aliyepotea, bali mmewatawala kondoo kwa nguvu na ukali. Nao wakatawanyika, kwa kuwa wamekosa mchungaji. Wakawa chakula cha wanyama wote wa porini. Kondoo wangu wakatangatanga katika milima yote, katika vilima vyote virefu. Kondoo wangu wakatawanyika juu ya uso wote wa nchi. Hakuna mtu anayeuliza habari zao, hakuna mtu anayewatafuta. Basi, enyi wachungaji, lisikilizeni neno la Bwana. Hakika kama ninavyoishi, asema Bwana Mungu, kwa kuwa kondoo wangu wamekuwa mawindoni, wakawa chakula cha wanyama wote wa pori, sababu wamekosa wachungaji. Kwa kuwa wachungaji wangu hawakushughulika na kondoo wangu, kwa kuwa wale wachungaji wamejichunga wenyewe, wala hawakuwachunga kondoo wangu. Basi, enyi wachungaji, lisikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu anasema hivi: Tazameni, mimi nitawaendea wale wachungaji, nitawaopoa kondoo wangu katika mikono yao. Nitawazuia wasichunge kundi tena.
nao wachungaji hawatajichunga wenyewe tena. Nitaokoa kondoo wangu kutoka kichwa chao, wala hawatakuwa tena chakula chao. Kwa maana Bwana Mungu amesema hivi: tazama, mimi mwenyewe nitashughulika na kondoo wangu, nami nitawachunga. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Saburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipumzisha katika malisho mabichi, unipeleka kwenye maji matulivu, unipatia nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa ajili ya jina lake, hata nijapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka mingi ijayo. Nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Shangilio la Injili. Neno la Mungu ni hai na lina nguvu, laweza kupambana nia na mioyoni ya moyo. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano huu: Ufalme wa mbingu umefanana na mwenye shamba aliyetoka mapema asubuhi kuajiri vibarua waende katika shamba lake la mizabibu. Alipatana na vibarua kuwalipa dinari moja kutwa. Akatuma katika shamba lake la mizabibu. Mnamo saa 3 akatoka tena, akaona wengine wamesimama sokoni bila kazi. Akawaambia, nanyi pia nendeni katika shamba langu la mizabibu, nami nitawalipa iliyo haki. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya kama wa kwanza. Hata mnamo saa 11 akatoka, akakuta wengi wamesimama pale. Akawaambia, mbona mumesimama hapa mchana kutwa bila kufanya kazi? Wakamjibu, kwa sababu hakuna aliyetuajiri. Akawaambia, nanyi pia nendeni katika shamba langu la mizabibu. Jioni bwana wa shamba la mzabibu akamwambia msimamizi wake, waite vibarua, uwalipe ujira, ukianzia wa mwisho hadi wa kwanza. Basi walikuja wale walioajiriwa mnamo saa 11, walipokea kila mmoja dinari moja. Hatimaye wakaja na wale wa kwanza wakidhania watapata zaidi, lakini hata wao wakapata kila mmoja dinari moja. Waliipokea, lakini walimnung'unikia mwenye shamba wakasema, hao wa mwisho wamefanya kazi saa moja tu, nawe umewatendea sawa na sisi tuliovumilia tabu na hari mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akasema, rafiki, sikudhulumu. Je, hukupatana nami kwa dinari moja? Chukua iliyo yako uende, maana napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Je, sina huru kutumia mali yangu jinsi nipendavyo? Au jicho lako ni ovu kwa kuwa mimi ni mwema? Hivyo wa mwisho watakuwa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Leo tumesema tumekuja hapa kwa ajili ya sala, kwa ajili ya nia tofauti hasa zaidi, lakini aliyetuleta hapa ni mama huyu Ann kwa ajili ya kukumbuka tena roho yake, kuiombea kwa Na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha aliyomjalia zaidi, na pia kuombea dua hasa roho yake, kwamba yale ambayo ni mazuri aliyoyaishi twashukuru Mwenyezi Mungu, twasherekea. Lakini yale ambayo hayakuwa mema katika maisha yake, twaomba rehema ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Kila mmoja anaishi, kila mmoja ataishi, lakini mwishowe wote tutaenda wapi? Hapa tu chini. Lakini zaidi mili yetu ndio inaenda chini, tunatumai roho zetu zifike wapi? Kwa Baba mbinguni. So sometimes we live and we forget this. Tunasahau kwamba ipo siku utafanya nini? Utaenda. And we start comparing ourselves with other people. Tunapoteza kwa kujilinganisha na watu wengine. So leo tunaposherekea, tunapomwombea huyu Mama Ann, naomba sana tutafakari pamoja kwamba usipoteze kwa kujilinganisha. Usifanye nini?
Usipoteze kwa kujilinganisha.
Ushajilinganisha sana. Najua tunapenda kujilinganisha sana na watu, lakini leo tunaomba Mungu atujalie neema, rehema, tusijilinganishe sana hadi tukapoteza hadi yetu, tukapoteza furaha yetu, tukapoteza amani yetu katika maisha. Just imagine tukiangalia katika hii Injili and we see hii Injili wamesema huyu tajiri ameamua kuajiri watu. Anaanza saa 1 anaajiri mwingine, alafu wanaelewana kulipa ni dinari 1. Anaenda saa 3. Wewe mwenye umefanya kazi kuanzia saa 1 hadi saa 3 hata ukaribu kuchoka, lakini wanaleta mwingine saa ngapi? Saa 3. Wanaendelea kazi. Mnaendelea, anaenda saa 6. Huyu wa saa 11 amefanya 1 hour. Alafu najiangalia, hata kama ni wewe. Alafu uzuri pia anaanzia wapi? Huyu wa mwisho mwenye amefanya 1 hour, lisali moja peke yake ndiye anafanya nini? Anaanza. Anampea dinari 1. Anaenda. Wa saa 9 pia anampea 1. Surely hata wewe ukiwa wa saa 1 utalalamika, si ndio? Lakini mlielewana nini? So nataka tuangalie hii hadithi sawa na maisha yetu, kwamba tuchukue siku moja hii iwe sawa na maisha yetu. Let us imagine like let us take 1 second to be a day, for example. So in a day, how many seconds will be that? Watu wenye wako na simu anashika simu lakini hawezi sikia neno. Unaweza calculate utusaidie. 1 second ikuwe siku moja. So kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 12, those are 12 hours. 1 hour iko na how many minutes? 60. 1 minute iko na 60. So 60 by 60 by 12. That is around 43,200 seconds. Yenye tukiangalia kwa siku, kwa mfano kama nimesema 1 second ikuwe 1 day. So those are like 43,200 days. How many years are those? So kila sekunde au nukta sawa ikuwe sawa na siku yetu. Lakini tukumbuke Mwenyezi Mungu ndiye anatuita. Mwenyezi Mungu ndiye anayetualika. Mwenyezi Mungu ndiye anatupa haya. Kwa sababu gani? Yeye katika somo la kwanza na Zaburi ni mchungaji. Na kama mchungaji anajua hitaji letu. Kama mchungaji Anajua kondoo wanahitaji nini. Yule ambaye ni mgonjwa anampa dawa ya kutosha mzuri ili apone. Yule ambaye hana maji anamjalia maji ili atulize kiu chake. Yule ambaye ako na njaa anampa nini? Chakula kila siku. Kwa sababu anatuelewa, kwa sababu alituumba, kwa sababu anataka sisi tuwe na furaha, anatujalia yote katika maisha yetu. Lakini sisi wenyewe katika maisha yetu wakati mwingine tunakosa kuona haya mema, tunakosa kuona hii ajira, tunakosa kuona hii dawa, tunakosa kuona hii chakula, tunakosa kuona, lakini we focus on other people's progress, we focus on other people's food, we focus on other people's health. Tunaomba kwamba kama Ann, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyekuwa mchungaji wake, aliyemjalia chakula, aliyemjalia maji, aliyemjalia ukarimu mwingi, zawadi nyingi katika maisha yake, kama hakutambua hii faraja, this kindness of God in her life, and she started focusing on other people's goodness, other people's, the way their things are growing, akasahau kabisa. Mungu amrehemu. Nasi pia let us focus what God has given us. Kwa mfano, katika maisha yetu, you have focused on the growth of other people. Umeangalia tu ukuaji katika maisha ya watu wengine wamekuwa vipi, hata ukasahau how am I growing myself. Maendeleo ya wengine inafanya unawachukia, unakuwa kama hawa wafanyikazi wananung'unika katika maisha kwamba Mwenyezi Mungu umeniacha, umepea hawa mazuri, lakini mimi yenye umenipea ni kidogo. Umeenda shule kama mwanafunzi, wengine wanapofanya bidii kufaulu, oh, you waste your time, lakini wanapofaulu unaanza kulalamika kwamba hao maybe wako kwa boarding school, mimi niko kwa day, ndio kwa sababu sijafanya nini, sijafanikiwa. Lenga zaidi kuwa bora katika maisha yako. Usilenge eti unataka kushinda mtu mwingine. The growth should not be that I want to win, I want to be seen, but I want to improve myself. At least pia mimi nifanye nini? Nikuwe bora kuliko jana. Ukiamka leo, angalia jana ulikuwa vipi. Ni kipi chenye umeongezea katika maisha yako wewe mwenyewe? Your growth. Hata hivyo ndio Paulo alikuwa anaambia Wagalatia 6:4 kwamba kila mtu apime kazi yake mwenyewe. Usipime kulingana na mwingine kwamba fulani amejenga nyumba sasa kwa sababu amejenga hiyo nafaa nijenge. Wewe mwenyewe kazi yako. Focus first on yourself to grow. And when you grow, hautaonea watu wivu. Lakini kwa sababu you don't focus on yourself, unaangalianga za wengine, unajisahau. Katika ndoa zetu, wakati mwingine I know marriage should help every person to grow together, and all of us are not perfect. But that imperfection will come together to perfect slowly and grow together.
Maisha yake.
Tell your neighbor, focus. Unajua wengine wamekasirika hata ukimwambia na kuangalia. Lakini mbona umemwambia focus? Kwa sababu father amesema, si ndio? If ni vizuri kama umemwambia kama kwa sababu father, lakini if focus remain focus in the way they spelled focus today. Natumai CBC haijabadilisha focus. Unajua inaweza tuambia focus sisi. Let F in our life find ourselves. Let us find ourselves. Let us understand who we are and what we want in life. If these people, kama Hao watu wangejielewa, wangejitambua, wangeelewa wanachokitaka na wangefurahia ambacho wangetaka, hawangelalamika. Pia wewe katika maisha yako, find yourself, understand what you want in life. You'll never hata onea mtu mwingine wivu kwamba mimi nataka hiki, nafurahia kuwa na hiki na nimependezwa kuwa na hiki. Let first focus. Mean, find yourself, understand who you are and focus on what really you are. Oh, be observant on your growth. Kuwa makini sana katika ukuaji wako, however small it is. Ndio maana huyu aliona kwamba kwa sababu amekuja saa 1 anafaa kuwa haraka kuliko huyu mwenye amefika saa ngapi? Saa 11. Observe your growth, hata kama ni kidogo. Kuna watu wanaweza kuwa haraka, wewe hata ukiwa polepole, observe at least you are progressing in life. Chunga usibaki kwamba ukui. Umeenda shule bado tu hata kuandika, kushika kalamu nashika na left na wewe si left. At least progress by observing your growth in life. Tumekuwa vipi katika maisha? Ama tangu uende, tangu uoleke, tangu uende, boma liko tu hivyo. You have never even observed if you are progressing, you are growing, ama you have made that family now stagnant. Observe your growth always. Na tukue, hata kama ni polepole, kuwa, lakini kuwa. Let it see. Stand for cultivate. Cultivate your gift. Hawa, huyu aliyewaajiri ametambua talanta zao, ametambua wakati anaweza fanya hii kitu, amewatambua. Mwingine anaweza fanya, unajua kuna mtu unaweza mpea hata mtoto assignment, mwingine ukimpea within 1 hour ashamaliza same same assignment, mwingine atachukua 3 hours, mwingine atachukua hata 2 minutes ameshafanya nini, maliza. But we want to focus. Sasa mwingine alikuwa anacheza cheza ati assignment kumbe tumepewa, kwa sababu anajigundua, anakuja anafanya haraka na anapita. Mnashangaa, na amemaliza aje? Hiyo ndio ilikuwa shida. They never understood their talent, they never cultivated their talents. Cultivate your talent. By understanding your talent, cultivate them. You are gifted differently and you can use different time because you understand and you have cultivated your talent. Usikuwa hapa wewe uko tu hata ujielewi kipaji chako, huwezi kukuza kipaji chako, unataka ufanane na watu. You are gifted differently, cultivate it. And we thank CBC kwamba they focus how gifted people are, cultivate it. Hao wanalalamika kwa sababu naona hawakugundua talanta and they never cultivated them well. You understand you are worthy. You are so worthy. You are created in the image and likeness of God. You have value. If you understand you are worthy, your value, understand the situation, understand the time you can work, understand the people you can work with, understand everything.
You are worthy.
Kama usijilaumu kwa sababu nimeishi miaka mingi nafaa nikuwe na vitu vingi. Hapana, that what you have, value it. If you understand that value, lastly, on focus, serve. Serve others without losing yourself. Ensure you love others, you remain faithful to God who created you. Hawa wananung'unika kwa sababu gani?
Waliahidiana kwamba watalipiana tu dinari moja, but they are not keeping their promise. Yes, they are serving, but they are not focused. They are not keeping what they agreed. Kama umwambia mzazi utafanya kitu kwa dakika, fanya tu hiyo. Kama mwalimu amekupea assignment, fanya hivyo. Kama umeamua utasali, sali. That is serving, but faithfully serving. For focus. Find yourself, observe your growth, cultivate your gift, understand your worthy, serve others without losing yourself. Basi tunaombea wote walio hapa katika maisha yenu. Tukiendelea kuombea huyu Ann katika maisha yake, hasa zaidi familia hii, Mwenyezi Mungu awajalie that they focus in their life, in their family, and more so, wacha huyu mama wetu Ann apumzike kwa amani, ajaliwe pia awe mwombezi katika familia hii. Na zaidi tukiendelea hivyo, natumai hatuwezi jipoteza kwa sababu hatutajilinganisha na watu wengine katika maisha. Tuendelee kupendana zaidi katika maisha. Tuendelee kukuzana zaidi katika maisha. Je, uko tayari kujenga uhusiano, kutegemea Mwenyezi Mungu, yeye aliye mchungaji, aliyekujalia mengi katika maisha? Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi na ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina.
Ndugu zangu, tuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuombee familia zetu. Baba mwema, nakurudishia asante kwa ajili ya wakati huu ambayo ulitupa mama yetu Ann akiwa mmoja wa familia yetu. Baba, tulimhitaji kwa hamu na gamu, lakini Mungu Mwenyezi ukamchukua akaenda akakaa kwako. Mahali ambapo alienda Baba, unatumai kwamba tunamuombea, tunaombea roho yake siku ya leo. Mungu anaposafiri asafiri salama, wakiwemo wasafiri wengine ambao walisafiri humu duniani. Baba, upate wasamea ikiwa walikuwa na makosa ambayo walitenda humu duniani. Mungu Mwenyezi upate kuwasamea na Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Baba mwema, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kuweza kutulinda na kujalia uhai. Mwenyezi Mungu, sasa tunazidi kuombea roho ya mama yetu Ann ambaye ulimuita kwako hapa duniani. Baba mwema, tunajua kwamba wewe ndio ulimpenda zaidi hadi ukamuita. Tunazidi kuombea roho yake. Mwenyezi Mungu, pia sisi ambao bado tunasafiri hapa duniani, tunakuomba ya kwamba uzidi kutujazia Roho Mtakatifu kuwa nasi pamoja, kutulinda hasa tunapoendelea na maisha, ili siku ya mwisho tuamini ya kwamba tutaweza kukutana na wale watakatifu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutenga nafasi yao. E Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, tunakurudishia shukrani kwa zawadi ya kipaji cha uhai. Twaja mbele zako mchana wa leo na sala kwa ajili ya wito. Tunakushukuru kwa mwito ambayo umetutia ndani mwetu ili tuweze kukutumikia. Mwito huu tunaomba neema yako tuweze kukumbuka wale ambao wamejitenga nawe, tuweze kuwaombea warudi, tuweze kuombea wagonjwa ambao wanatuhitaji.
Tuweze kuombea mahitaji mbalimbali kwa wito ambao uliotujalia, hasa familia zetu Mungu, ili tuweze kuzirudisha kwako. Baba mwema, pia tunaomba nikitumaini kwamba wewe ndio mchungaji mwema, hatutapungukiwa na kitu tunapotumia kipaji hicho kwa ukarimu. Na e Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu, naombea nchi yetu ya Kenya. Baba, kelele imejaa. Baba, tunaendelea kuamini ya kwamba hujatuacha, uko pamoja nasi. Endelea kututetea, linda viongozi wetu wapate, Mungu Baba, hekima ya kulinda watu wako. Na e Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya kanisa. Asante Mungu Baba Mwenyezi, umetujalia viongozi wetu wa kiroho ambapo uliweka mkono wako. Baba wetu, tunaombea hao wote wakatangaze neno lako kote duniani, ili neno lako lijulikane na waendelee kuishi maisha mazuri. Nasi ambayo tunasikiza neno kutoka kwao, tunaomba ya kwamba ukatupe hiyo hekima, ili Baba wetu neno hilo lipate kudumu katika nyoyo zetu na tuishi maisha ambayo yanakupendeza wewe. Twakuomba e Baba.
Twakuomba utusikie.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala la kanisa lako, ujalie hana kuomba kwa imani apate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, twakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Ann, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Naye rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tena la kufaa la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye ulimtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili kuangamiza mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Noniko kumubili kwa Yesu.
Kunoniko kumubili kwa Yesu Kristo.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kanoniko kamafuki ka Yesu.
Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo Bwana, napoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha mbele yako kutumikia. Pia tunakusihi unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, likumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja Baba Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu Marko na wakilero wote. Umkumbuke mtumishi wako Ann uliyemuita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili yeye aliyeshirikisha kifo cha mwanao kwa ubatizo pia ashiriki ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokuwa tangu kale, tustahili ushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, tujalie kwema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupoe daima na dhambi, wala tusifanye jambo lolote tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na mtawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tupeane amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Tupeane amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Na isambae, isambae kote. Na isambae, isambae kote. Na isambae, isambae kote.
Tupeane upendo wa Bwana.
Upendo wa Bwana. Upendo wa Bwana. Na usambae, usambae kote. Na usambae, usambae kote. Na usambae, usambae kote. Na usambae, usambae kote.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Yesu Kristo Mwokozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyetueleza. Amina.
Sala ya unyenyekevu.
Ee Yesu wangu, Bwana wangu, una utakatifu kamili, nami si mtakatifu kabisa, ila ni mtenda dhambi nyingi. Sistahili kweli unijie kwangu, useme neno tu na roho yangu ipone. Amina.
Sala ya kutamani.
Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina.
Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristu initakase.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake.
Kwa nguvu ya chakula hiki, upende kumjalia dada yetu Ann afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. So tutaenda kubariki kaburi.
Haleluya, amefufuka, haleluya. Haleluya, amefufuka, haleluya. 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 Haleluya.
Msaada wetu u katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na hasa zaidi roho ya Ann ipate furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Zangu tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Katena ya Legio, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu.
Uzienee roho za waamini wako,
Uwatie mapendo yako, peleka roho yako, vitaumbwa vipya na nchi itageuka.
Tuombe. Mungu Baba mkuu, Baba yetu, shusha mapaji ya Roho wako Mtakatifu duniani kote. Ulituma Roho kwa kanisa lako kuanzisha mafundisho ya habari njema. Tunaomba huyu Roho azidi kufanya kazi ulimwenguni kupitia nyoyo za wote wanaoamini kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Bwana wangu, utafungua mdomo wangu
na ulimi wangu utakusifu.
Katena ya Legio, ni nani huyu binti?
Atokaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, ana nuru kama jua, anatisha kama jeshi lililo tayari kupigana.
Moyo wangu wamtukuza Bwana,
Na roho yangu inamshangilia katika Mungu mkombozi wangu.
Kwa kuwa ameangalia unyenyekevu wa mtumishi wake. Toka sasa vizazi vyote watamsifu mwenye heri.
Kwani amenitendea makubwa aliye Mwenyezi, na jina lake ni takatifu.
Na huruma yake imeenea watu kizazi hata kizazi kwa wale wenye kumcha.
Ameonyesha enzi kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi mioyoni mwao.
Amewaondosha wenye enzi katika kiti, akawakuza wanyenyekevu.
Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri akawarudisha mikono mitupu.
Amempokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake,
Kama
Alivyoambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele.
Antifona.
Atukuzwe
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Antifona.
Ni nani huyu binti
atokaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, ana nuru kama jua, anatisha kama jeshi lililo tayari kupigana?
Ee Maria uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili.
Utuombee sisi wenye kukimbilia kwako.
Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, uliye mpatanishi wetu kwa Mungu Baba na uliyekubali kumteua mama yako Bikira Maria kuwa mama yetu pia na mpatanishi wetu kwako, tunaomba anayekuja kuomba wema wako umjalie afurahi kuupokea kwa kupitia kwake.
Amina.
Twakimbilia ulinzi wako.
Mfalme mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Maria aliyekingiwa dhambi ya asili na mtoaji wa neema zote, mama wa Kristo,
Utuombee. Utuombee.
Mikaeli mtakatifu na Rafaeli watakatifu, Enyi mbingu takatifu, malaika wa jeshi la Maria, Yohana Mbatizaji mtakatifu, Petro na Paulo watakatifu, tuombe.
Utuombee. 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 Utuombee.
Ee Mungu Mwenyezi,
Utuangalie sisi tulioingia katika Legio ya Maria, utujaze na moyo wa imani kwako na kumtumainia yeye, ili tuweze kushinda dunia. Tia ndani ya nyoyo zetu imani kuu pamoja na mapendo, kusudi ya kufanya kazi zetu zote kwa ajili yako tu, na kumpenda jirani yetu kabisa, na kumsaidia pia kwa ajili yako. Tunaomba imani iliyo imara kama jabali, isiyoweza kushindwa na matata ya dunia hii au na mashaka mengine yote. Tunaomba imani kuu itakayetupa nguvu ya kumaliza mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wako na kwa wokovu wa roho za wengineo. Tunaomba imani yenye kutuongoza kwa umoja, tukiwasha kila mahali moto wa mapendo yako, kuwasaidia watu walio gizani na wakaao ndani ya kivuli cha mauti, kuwapa nguvu wale wengine wanaotaka kulegea, nao waliotenda dhambi kubwa kuwarudishia uzima. Tunaomba neema ya kutuongoza sisi wenyewe katika njia ya amani, ili mwisho wa dunia sisi sote tulio katika Legio ya Maria tuingie ufalme wa Mungu wenye utukufu milele. Amina.
Roho za walejo wetu pamoja na roho za marehemu wote wapumzike kwa amani.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenye ako na mshumaa apepee msalaba.
Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria. Maria mama wa Mungu, tuombe, tuombe kwa mwanao Yesu Kristu, tuombe kwa mwanao Yesu Kristu. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaimba, usiku na mchana wanaimba, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele mpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Ann apumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Daima na milele.
Amina.
So tumefika tamati.
Shukuru sana kwa kuja kuombea familia hii, hasa zaidi roho ya Ann. Mwenyezi Mungu awabariki sana. So ni wakati wa maua tunaweka, lakini najua kuna ana maua na mshumaa, hajaimba, hajapokea, lakini amengoja lunch. Kula vizuri ushibe ukienda, si ndio? Tuweke maua.
Tumpambe
Usikose yote.
Maua, maua, yeye maua, tumupambe maua. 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 Maua, maua, yeye maua, tumupambe maua.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Asante.
Nani mama wa Yesu?
Bikira Maria, nani mama wa Yesu? Bikira Maria. Nani mama wa Yesu? Bikira Maria, nani mama wa Yesu? Bikira Maria. Za shetani akakunyang'anya uwezo.
Ninyi Wakristo na wapendwa ambao wamesimama na ninyi. Kwa hivyo kwa haraka, kwa sababu kuna wale ambao wangekuwa na interest ya kuwajua, tapatia tu hapa shemeji yangu ndugu aweze. Wapi dada, madada waje, tutahitaji mmoja azungumze na wewe, tukaribishe, alafu wape wajukuu nafasi. Mnataja tu majina, hapana zungumza, maybe mmoja kwa niaba. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za mama wetu Bikira Maria. Amina. Padri wetu pamoja na viongozi wa kanisa. Nimeona pia kuna ndugu yangu ambaye ni pastor hapa, majirani, marafiki, Wakristo wote hamjambo. Mimi sina maneno mengi, yangu ni kushukuru tu kwa kila mtu ambaye ameweza kufika siku ya leo kwa ajili ya kusoma misa, kumwombea mama yetu ambaye Mungu alimuita miezi 6 iliyopita. Kwa hakika kwanza ningemshukuru padri kwa kutuletea misa, baraka ya misa ya mama. Pili, ningependa kushukuru kwaya. Kwaya mmeimba vizuri sana sana sana. Actually, hii misa iko streamed. Kuna wale wako nje wanaona. So kuna mwenye alimetuma message akasema, hiyo kwaya si iko juu. Kwa hivyo tunasema asante sana sana. Kikundi cha tatu ningependa kushukuru kikundi cha Wanalejo. Wanalejo nasema asante sana. Wanalejo mlitembea na mama, mmekuwa mkituhimiza, mmekuwa mkituombea, at least tukapata nguvu. Tungeweza kustahimili wakati huo ambao mama alipotea, tulikuwa tumepoteza network, lakini mlienda mkarudi. Nakumbuka kwa hii nyumba mkatupatia word of encouragement. Nasema asante sana. Majirani pia mmekuwa pamoja na sisi. Pita hapa mnaingia, mnatusalimia, tunacheka pamoja, kama kitu kiko tunakula pamoja pia nasema asante. Wakristo wote Saint Marcella pia narudisha shukurani zangu. Na hizi si shukurani zangu, hizi tuseme ya kwamba ni shukurani za familia Mama Ann. Manake hatuko wote, wangetamani wawe pamoja, kila mtu aje, lakini sababu ya kazi imekuwa vigumu kabisa kwa wanafamilia wote kufika hapa, lakini wako pamoja na nyinyi mahali wako, wamesema tuwasalimie sana sana sana. So yangu ilikuwa tu ya kwamba nifanye introduction, pengine naweza release hawa wajukuu wamalize waende, alafu dada watajijulisha wakienda kukaa. Kuna wajukuu ambao pengine wengine wanasema tujawahi shika microphone. Nani hajawahi shika hii kitu?
Leo atashika. Hii wanaongeleanga kwa redio, si ndio? So unajijulisha jina alafu unaenda kukaa.
Habari zenu, mimi naitwa Ruth. Habari zenu, kwa majina ni Chantel Shilwatso,
Unasema mtoto wa nani? Tamka hiyo.
Mtoto wa Amida Mpaka. Sifa za mama yetu Bikira Maria. Kwa majina ni Magdalene Mpaka, mtoto wa Ruben Mpaka.
Kwa majina ni Peter Pangras, mtoto wa Ruben Mpaka.
Oh. Mzazi ni Beatrice Mpaka.
David Mpaka, mtoto wa Mama Ann.
Sifa za Mama Bikira Maria. Kwa majina ni Tabitha Mpaka, mtoto wa Ruben Mpaka. Asanteni kwa kuja. Habari zenu. Kwa majina ni Charlene Esther, mtoto wa Andrew Design. Habari zenu. Naitwa Jennifer Gift, mtoto wa Ruben Mpaka.
Habari zenu. Kwa majina ni Jesse Masera, mtoto wa Helen Msaki.
Kwa majina ni Junior Mpaka, mtoto wa Isaac Mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Muhui Leon, mtoto wa Amida Mpaka. Asanteni.
Asante, hiyo ndio matunda ya Mama Ann. Si ni watu wa nguvu? Very good. Saa hizi niko na jeshi, mimi ni mzee, niko hiyo ni jeshi la mzee. Kwa hivyo karibuni dada.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa za Mama Bikira Maria. Nataka kuwashukuru kufika kwenyu. Asanteni sana Walejo, mmefanya kazi kubwa, kanisa kwa ujumla. Tuna appreciate presence yenyu na kazi zenyu na kutufikia kila wakati. Mimi nashukuru tu Mungu kwa maisha ya huyu mama. Wakati mama alikufa tulikuwa na huzuni, tulishtuka, tukatingika, lakini nikajifariji na mambo mawili tu. La kwanza, mama alituacha tukiwa tumekuwa wakubwa. At least kila mtu anajua anaweza pitia hapa, apitie hapa na apitie na atokee kule. So nikashukuru Mungu kwa hilo. Na pia uchungu mama alikuwa nao kwanza masiku za mwisho, nikasema kama hasikii uchungu, wacha tu mama apumzike. Asanteni kufika. Naitwa Beatrice.
Asante.
Tuko wengi lakini vile brother amesema.
Asante.
Yeah.
Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za mama yetu Bikira Maria. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uhai na kutenga siku ya leo ifanane jinsi ilivyo. Pia nawashukuru nyinyi wote kwa kuitikia mwito wetu na kukuja kusherekea maisha ambayo mama aliishi pamoja na sisi. Nasema acha Mungu wa amani aendelee kuwabariki. Na tuacha tuendelee kutembea pamoja. Hili boma liko open. Wakati hata msiseme sisi tuko mbali, eti mara wengine wako kazini, wengine tuko kwetu. Karibuni kila wakati ukijihisi ya kwamba unakuja, unajisikia kuingia katika mji huu. Tumefungua gate na tuko tayari kuwakaribisha.
Amen.
Juu mama alipenda wageni na mama alipenda kukaa na watu. Mbarikiwe.
Amina.
Jina nilisema? Naitwa Ameda Nakuti Mpaka.
Asante, asante.
Asanteni my sisters. Na kuna my brothers ambao tumeitana hapa na naona nitaanza kuwaita kwa majina na mtanilipa, mtanimina kitu sababu ni faini. Sakayo kuja. John kuja hapa. Nimeona wiki hapa sijui juane, mnaweza kutana nao.
Wakisema cousins, hata wewe msichana huyu ni cousin yako, tafadhali tuje tu wote kama wako.
Yeah.
Haya, asante.
Vyema tujuane.
Asante.
Unaweza kutana kwa matatu siku moja ukose fare na unasema wewe unafanana na Isaac, nilipie, na wanakulipia.
Amen. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Mama Bikira Maria. Mimi ni Mama Ann, kama mama yangu tena my aunt Senge. Kama Senge wasi. Sasa nataka niseme tu wakati machungu yenye alipitia, hata mimi wakati wa mazishi Sikuwa namwachilia kabisa, lakini machungu yenye alikuwa amepitia naona tu siku ya leo wacha nikamwachilie aende asherekee na malaika kule mbinguni. Siku moja tutakutana. Wycliffe Musambai, mimi ndio niliitwa jina la baba yake.
Mlemba bosi, Mlemba wani. Mimi nikisimama hapa nasimama kama Songa Msambai. Mimi ni Mchomba. Tena mimi ni kasi. Songa hajakuja hapa. Mimi nasimama kama Songa. Songa aliwaambia Wachomba tusichukiane, tusisarauliane, tukae kitu kimoja, tupendane. Mimi naambia my cousin, hii vitole haijatoshana. Usione mwenzako kama hii kitole ni fupi umdharau. Short and clear, mimi ni John Songa Murumba. Esiembere mwewe Mungu achikhurula aluya ya nekachira khwetsano khwitsile khulira lya Musambai. Songa ndio mkubwa wa Musambai, ana ni wa mwisho. Mimi yangu ni hayo.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Andrew Kisaina Samson, nikiwa nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Huyu ni mtoto wangu namba 4, huyu aliyeitwa Shalin. Huyu ni mtoto wangu namba 4, alikuwa anakaa na shangazi. Kwa hivyo kwa matanga sikukuwa, nilikuwa mbali penye siwezi fika, hata nini ifanyike singefika. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu alinikomboa penye nilikuwa, leo tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo mimi nakuanga pastor kwa High Vision Center iko Harambee, nikiwa kama mtumishi wa Mungu. Nimekuwa mtumishi kwa miaka 11. Naomba sana niweze kuendelea kutumisha neno la Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, wacha mbarikiwe. Huyu alikuwa shangazi yangu, baba yangu akiwa pale anaitwa Samson Msambai. Mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mi kwa majina naitwa Nancy Nangila Wafula. Aliyelala mama yangu ndiye alikuwa anamfuata kwa mkongo, na pia yeye alifariki, lakini msiti kutuombea. Nese ndabola sendi banga mulamwa mwendeleza khutira nga mayi abene khutira khwichese nga khwechena mukhutuka nga mayi akhutukile. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu, Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu yeye ndio mkubwa, na mama Ann akafuata mama yangu kwa mkono Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe ni pastor wa PAG hapa Sikhendu. Bwana Yesu asifiwe. Neno moja tu, nashukuru Mungu kupitia kwa ndugu Isaac kuona ya kwamba mimi pia niwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile mnavyojua vile PAG inakaa ama Pentecostal vile inakaa, lakini nyumbani ni nyumbani. Ulifanya kitu cha maana mpaka nimeona tata ambaye tusoma na yeye kwa darasa moja, Tata Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Pastor Zakayo Indiri, na mama yangu akiwa mkubwa, mama ya Isaac anafuata. Si Mungu awatende mema.
Nashukuru sana kwa kipindi hicho.
Asante.
Sifa za mama wetu Bikira Maria. Vile wamesema, naitwa John Ligalamu, nikiwa baba ya hawa vijana na hawa wajukuu, wananijua vizuri. Nataka kuchukua nafasi hii kusema asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupangia tukutane siku ya leo. Pastor Indiri alikuwa kakisoma hapa kakiwa kifaranga, na furahi Mungu amekuwekea mkono.
Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kusema asante, karibuni sana kwa muji wangu. Nimefurahi vile mmeng'ara. Lejo na familia yangu mmevaa white, nafikiri inadumu mpaka ndani ya roho zenu. Kwa hayo mengi nasema tu karibuni, tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante. Asante sana.
Sifa za Mama Bikira Maria zisambae kote duniani. Mimi kwa majina ni Roda Samson, Ana akiwa shemeji yangu. Mimi kwanza nikushukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao alitutoa tangia tukuja hapa matanga, tungali tunapumua, na wakati wa matanga ilikuwa machozi. Sasa hivi leo ni siku nzuri, siku ya furaha ambayo tumekuja tu tusali pamoja ili tuelekeze roho ya marehemu mbinguni. Waleja, asante sana kwa sala zenu, asante sana kwa katena ambayo mlikuwa mnasomea Mama Maria, na tunaomba tu muendelee kuwa hivyo. Mama Maria, Mama Ann alikuwa anaomba sala kila wakati, katena ilikuwa kwa mkono kila wakati. Wakati alikuwa anaugua anasema, wapi rozali yangu, nisongeshee hapa rozali yangu, ukimpendusha weka hapa rozali yangu. Alikuwa mama wa sala, mama ambaye alikuwa anajua kuomba sana kila wakati, hata akafanya mimi mkiona hii kitambaa ni kama nimeingia lejo, nahitaji tu maombi yenu ili niweze kushikilia zaidi.
Asante mama. Asante, asante.
Asanteni wote.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Mimi kwa majina naitwa Cecilia Songa. Kwa hakika wakati ule wa matanga, shemeji alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, sikuweza kumwachilia, lakini kwa sasa namwachilia safi sana.
Amen. Amen. Patie mzee. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wacha nichukue fursa hii. Mimi kwa majina ni Samson Msambai. Mimi ndio namba 2 kupata huyu msichana. Huyu hakika msichana alikuwa mshawishi. Huyu msichana wakati alikuwa mgonjwa aliniita hapa akaniambia maneno yake yote, na wajomba, nyinyi muwe na roho moja tu, msingatie masharti ya mama, mzuruke kwa masharti. Na vile nilikuwa nimelala, tulizika Ana, nikaenda nyumbani. Wakati nilikuwa nimelala, niliona huyu msichana alikuwa kwa neti, nikaona nuru, alikuwa amesimama kwa neti hivi, neti imetoka juu kwa kichwa mpaka chini. Alafu hakuongea jambo lolote, lakini alipotea tu. Nikasema huyu msichana amefaulu.
Amen.
Sasa wakati ya kifo nilihuzunika. Saa hii nimefurahi.
Nimefurahi. Amen.
Wajomba wangu karibu hospitali huko, mimi nitakuja tena. Nikipata kama hii keti imefunga, mmeweka nini kafuni, okay, nitamuomba mnifungulie nifanye nini, niingie nikuje nimtembelee. Asante kwa kunisikiliza. Kwa majina ni Samson Msambai. Mimi ni mzee wa mitaa.
Haya, tupigie hizo familia makofi kwa sababu wamenena maneno mazuri. Wanajumuiya, hebu simama. Wanajumuiya wa St. Stephen, simameni tu juu, nataka kuwaona. Simama tu kama wewe una belong to St. Stephen. Simama tu, simama tu, simama, simama. Hebu pungeni mikono, pungeni. Mwenyekiti wa jumuiya, tafadhali kuja kwa neno moja kwa niaba ya jumuiya. Mwenyekiti yuko? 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 Oh, ndio Isaac, eh? Haya, sasa kuja kwa niaba ya jumuiya. Alafu Mlejo, alafu twende kwa kiongozi.
Wageni wote karibuni kwa niaba ya jumuiya yetu St. Stephen, hata kama ndio kuna mengine. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali hakika alitutoa tangu mama tuage hadi venye ametufikisha. Nachukua fursa hii kushukuru familia ya Mama Ann kwa kitu kimoja.
Mimi Mama Ann aliniletea ndoto akiniambia kwamba watoto wangu wamenisahau. Na sikukaa na ile ndoto, nilichukua mguu nikafika mpaka nikawaelezea, nikawaambia hakika mama ameniletea ndoto na ameniambia mmemsahau. Mnajua ni kwamba ni kitu gani mlikuwa mmemsahau, hamkuwa mmefanyia hii sherehe. Sasa familia ya Mama Ann naomba isikuwe mwanzo tena mwisho, bali muendelee vivyo hivyo. Asanteni.
Haya, asante sana. Hebu wale wanajumuiya ama Wakristo wetu wametoka katika.
Sifa za mama wetu Bikira Maria.
Zisambae kote duniani.
Hakika leo nina furaha, lakini nilikuwa wakati mama aliaga nilikuwa na huzuni mingi sana, kwa sababu nilikuwa ninapenda kukuja hapa kuongea na mama, kwa sababu Padre alisema mtu akiwa mgonjwa mtembelee, muongee na yeye. Ugonjwa inaweza kuwa kidogo, saa ingine mkiongea na yeye anafurahi, hata akiwa amegonjeka yeye anafurahi. Kwa sababu hivyo mimi nilikuwa ninakuja hapa kila mara, tunakula na mama, tunaomba. Mama alikuwa ananipenda, mama alikuwa anajua, mimi nilikuwa najua tu huyu ni mama yangu. Na kweli kuna dada yangu ameoleka katika ukoo huu, lakini huyu mama alinichukua mimi ndio nilikuwa nimeoleka hapa. Mama alikuwa na upendo ulio mwingi sana kwangu. Kwa hivyo watoto wa mama, nyinyi mshikane, muwe na huo upendo. Na mimi nitazidi kuwatembelea vile nilikuwa natembelea mama. Kwa sababu mama alisema kujenge tuombe maombi. Ni maombi tu. Mtoto mmoja alijitolea kuwa mlejo, na nyinyi mmoja wenu ajitolea afanye kazi ya mama. Mama alikuwa mwaminifu katika lejo. Kila kitu ambacho tulikuwa tunaomba kwa lejo kilikuwa kinafika. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa yote hayo.
Asante, wacha nitambue wafuatao.
Sifa za Mama Bikira Maria.
Zisambae kote duniani.
Luno khwekhale a State House omwene saliyo ta. Sisi ndio marafiki wa Sister Ann. Ann ndio alinivua mimi kuingia Lejo na wengine. Abele buli busielenga kanyola ali sister so wicha mulejo mpaka nga necha mulejo. Yesi aleka marks mwikulu ita. Sasa sister angenipigia simu aniambie bali ali edosi semanyile edosi ali apunguke. Ono elapunguka tulikuwa yani saa anahitaji sala, tulikuwa tunakuja na kushiriki na yeye sala mpaka vile siku ya mwisho. Na siku ya mwisho pia akanipigia akaniambia namulindile busenyi abasikaba nende imani ufwesa kulikho ne wasiwasi ta, tumemwachilia, tunaendelea kumwombea aingie wapi kwenye Mungu amempangia. Sifa za Mama Bikira Maria.
Zisambae kote duniani.
Sifa za Mama Bikira Maria.
Zisambae kote duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi nimesimama kama jirani, naitwa Mama Caroline Wekesa Mrekefu. Tena ni kama secretary wa Sirekere, ni kama mama welfare, na hiyo yote nilipata kwa Mama Ann kwa sababu nilikuwa mtoto yake, nilikuwa nakuja hapa kila mara na akanifunza. Lakini kitu aniambia na sitawahi kusahau, alikuwa anasema alijua tu atakufa mbele yake. Akaniambia kwamba mama, utakuwa unasimama kila mara unaambia watu ya kwamba Mama Ann hakuwa na deni. Mama Ann alikuwa mwaminifu. Mama Ann alikuwa kutoa. Mama Ann alikuwa upendo. Na hivyo hivyo akatupea sisi kama mama wa hii village, sisi pia tukue na hiyo, tukue na kushikana. Na hapa kama hii Sirekere ya Msembe, sisi tumeshikana sana na tunafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi nimeshukuru siku ya leo, nashukuru kwa mwaliko wenu, nasema asante.
Basi asante sana. Ningependa sasa kiongozi wa sub-parish ya Marcela tafadhali.
Kuna niseme ni rafiki, niseme ni mke wa ukoo wa Marachi, niseme ni mama yangu. Okay, sijui nitataja gani, lakini kuna Niseme Mama Pancras, wacha nitaje mzee ndio isikike vizuri. Kuna mama hapo, hebu simama shemeji. Huyu mama tafadhali tu kuja salimia wageni. Huyu mama nafikiri mimi wakati watu wanakumbuka harusi yangu, huyu mama ndiye alikuwa alinisimamia katika harusi yangu. Na chenye najua harusi ni kitu ngumu, maisha ya ndoa ni ngumu, lakini wenye hawajafanya hivyo mseme ni ngumu, ni rahisi. So wanasemanga kakwila kumukono kumuvyo. Ningeangukia mkono mbaya, mwenye alinisimamia awe mkono mbaya, situngekuwa So naona kama rafiki, kama mama yangu wa ndoa, pia ni mke ambaye ameolewa kwa ukoo wa Marachi. Tafadhali salimia ujijulishe.
Tumsifu Yesu Kristu. Sifa za Mama Bikira Maria. Na yani ngorwando mandi sina ta. Mama Ana kweli alinipenda. Na Mama Ana kweli alinipenda. Na mimi kweli ndio nilisimamia watoto. Na nimegonjeka sana sana. Wakisika mama sikuiko. Na niliomba Mungu tu kweli karibu tu miezi 3 sitembeangi, nakaanga tu kwa mlango. Vile mlikuwa mkiona tu mama Ana hivyo, mimi siku hizi ni hivyo tu. Lakini niliomba Mungu, nikameza tablet asubuhi, nikajisukua mguu, nikasema mama Ann, niongoze kweli nifike tu kwa hao watoto na wanione, wakumbuke ya kwamba tuko. Na kwa sala kweli tuliombea Mama Ann. Na mimi Mama Ann alikuwa ananipenda, achana na hao watoto. Kama hata yeye ananipenda, kwa hata hajawahi kuja kuniona. Hata angeniamusha mimi nikuwe wa kwanza. Lakini huyu Mama Ann alikuwa tu akiniambia. Ilikuwa mzigo kuenda, yeye anajua. Mama Ann alisema, nyinyi endeni na Pancras, mchukue huyo msichana mmlete. Na kweli tulienda tukaleta huyu msichana. Na kile nashukuru Mungu na nashukuru marehemu Pancras. Tuliombea hao watoto. Na nikiona msichana yangu anatembea mbele ya kanisa penye nilikuwa nimekaa, nasema kweli nilizaa matunda. Kwa sababu kama huyu msichana angekuwa akitumikia kanisa, ningesema sasa hata Pancras alifanya mbaya tu hapa duniani. Lakini naendelea kufurahia kwa sababu hao watoto wangu wanatumia kanisa. Na mtoto wangu kweli huwa akipiga simu, hata alipigia kijana yangu akasema, mama kuje, wacha ashikilie tu kweli na awe na sisi. Na sisi tunaendelea kuombea marehemu wenye walienda mbele zetu, pia watuombee sisi wenye tulibaki, ili tushike kanisa na kanisa iendelee. Asanteni. Mimi mwenyewe naitwa Catherine Opondo, natoka Luya, bibi ya marehemu Pancras.
Oino mwamanya katikista Pancras ocholi. Mala oino omwana wase mayi khoche wikhale. Oino mungachi niye omwana wase. Karibu chairman.
Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka niombe ruhusa. Nina watu wawili tu na hao wakiongea tutakuwa tumemaliza. Naona wale ambao wamepanga wanatuangalia sana. My dear mama, come. Alafu kuna mwami wetu, Mwami Florence. Usiwache mwami aseme karibu Florence.
Wageni wa Sister Ann, wa sisters and brothers, wageni kutoka Kabras. Tumsifu Yesu Kristu.
Daima na milele.
Sifa za Mama Bikira Maria.
Zisambae kote duniani.
Mimi nilikuwa nimenyamaza kwa sababu waliita mzee kama baba. Kwa mabega yangu mimi ndio nafanya yeye anakuwa baba wa boma. Mama Ann alikuwa ni dada yangu, alinipenda, yeye ndiye alinikaribisha skimu hii na nikawa dada yake last born. Njugu nimepepa hapa, ndizi nimepepa, kila kitu Isaac.
Mimi ndio nilienda nikafuruta huyo msichana kwa niaba ya Mama Ann. Kila kitu yenye inatendeka hapa mi mstari wa mbele kwa niaba ya Mama Ann. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa miaka ambayo alipatia sister yetu Ann. Ann tumeshiriki na yeye kama mlejo. Mimi ni kiongozi wake. Mimi ni mdogo, lakini tukienda kwa lejo mimi ni mkubwa yake. Kwa hivyo huo nilikuwa nikimtembelea. Sister Anna alienda, hana deni lolote kwa lejo. Tunaombea roho yake, Mungu aipokee, aiweke mahali aliitengea. Sifa za Mama Bikira Maria.
Zisambae kote duniani.
Kimpa mtu nafasi na anaringa. Sorry, Daktari Kevin, wewe ndio ulishughulika na mama Anna. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwami afume. Kwanza khusima Wele khubela akhulinde khwola esiku luno. Aundi baliyo bekombile khola lakini sebolele ta, naye wolele soloma oli asante Wele. Asante. Khumasina ndi bali Florence Makona, ndi omukasi we sirekere bali Bondeni, lakini Bondeni khuli jirani nende Anana. Mayi Anna abele amanyile mala emumanyile abe kandanganga ali omwana wa Juliana. Ne Juliana kaba mayi Masala wosi lakini abe asimana. Nono khusalisa mayi ache likulu lakini kacha namwe sina. Asante.
Asante mwami.
Okay, familia, kanisa na majirani na marafiki, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimekuja kuchelewa kidogo, najua ukichelewa ukuwe na mambo mengi ya kusema, lakini nashukuru kwa ajili ya uweza wa Mungu kwamba ameniwezesha nikafika. Ni kuwa pia wa Mheshimiwa Isaac, na leo hii tuko na medical camp pale Maliki ya kutibu macho. Ukitoka hapa kama kuna shida ya macho unaweza fika kule utasaidika. Kwa ajili ya Mama Ann naweza sema tulimpenda sana na pia alinipenda sana. Naamini nikisema hivyo Baba Isaac hapa anaweza kupea witness kwamba hata angeenda hospitali ako huko, lakini anasema ati wamesema hivi, ati wewe unasemaje? Na ameenda hospitali kubwa sana. Nikasema wacha tu ikuwe vile wamesema. Nimesema mpaka nipige ndio nione, nipige simu ndio nione tutafanya step gani yenye inafuata. Mimi na times ukitaka kumrefer mahali hapa kutoka hapa lazima angeniita. Anasema kuja kwanza tuone tunafanya namna gani. Na hakika Mungu ametusaidia kwa kipindi tumekuwa nacho. Naweza unganika na wale wamesema kwamba alikuwa mtu mkarimu, mtu wa upendo. Mimi nimetoa hapa kuku kadhaa. Nimetoa hapa asali. Asali hapa nimekula sana. Juzi nimechukua mahali pengine nikaona ikaniharibikia tumbo, nikasema kumbe ya huko ndio ilikuwa inafaa. So tunammiss na tunasema tu Mungu aendelee kuweka roho yake mahali pazuri, kwamba baadaye tukapate kuunganika na yeye kwa maisha ya baadaye. Mbarikiwe. Kwa majina ni Kelvin Makoha.
Asante, huyo ndiye alimuuguza mama Anna kwa muda mrefu. Basi kwa niaba ya kanisa St. Marcella nachukua nafasi hii kusema asante kwa jamii ya Mama Anna kupanga mpango huu wa siku ya leo. Najua ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumekutana, na mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaendelea kukaa pamoja. Katika dhehebu letu au kanisa letu, Isaac, unaweza fanyia mama makumbusho mara na mara, anniversary inakuwako, jubilee na kadhalika, mpaka wakati ule pengine we mwenyewe utafunga useme sasa nimetosheka. Lakini tunaendelea kukumbusha. Na wale ambao kama kina Pastor Indiri, sisi tunafanya hii, na vile tumekuwa na wewe, hakuna mahali tumeenda kinyume. Tumesoma Biblia, tukaenda pale ni sala tu na tukarudi. So sisi huwa tunafanya namna hiyo na tutaendelea kumkumbuka. Tulikuwa naye, alitufanyia mazuri mengi. Tunakuja kusema asante kwa Mama Anna kulea watoto wafike kama huyu. Ndio maana tunakuja kwa ajili ya makumbusho. Makumbusho sio pengine mambo ya kuja tapiko au kufanya mambo gani, hapana, ni sala tu. Kwa hivyo nasema asante nyinyi nyote ambayo mmekuja. Tumeandaa chakula, nataka tukule. Mimi kama baba wa boma hili, ingawa alisema ni yeye ndiye amenifuruta kuja omba sasa tukule chakula. Si mama wa boma ndiye anaomba chakula ndio tukule. Kama
Salamu za Mama Bikira Maria.
Zisambae kote duniani.
Alafu anaongeza namna gani tena hapa nyuma kwa sababu nimesahau kidogo. Otherwise tuko na furaha kubwa sana kwa sababu sikujua nitakuwa na watu kama hapa nyumbani ama namna gani. Nimeshukuru sana.
Mimi hakuna mambo ya nini hapa. Sasa mimi nimeshukuru. Saa hii ni furaha tu. Ama mwenye anataka tuongee maneno mingi ni nani? Kama unataka tuongee maneno mingi nipatie namba ya simu. Tuongee kwa simu. Wacha mama apumzike. Mama aliteseka hapa na watu wote hapa mnaelewa. Kwa hivyo sisi tumeshukuru uwepo wenu. Huyo pia ni pastor ule anapita hapa. Mimi nataka MC unipatie nafasi niongee tu kila mtu achoka atoka hapa. Mimi wakati ya matanga sikuongea. Ile kitu nataka niongee ni moja. Hii boma ya Mama Ann, boma ya mpaka iko imara, haina neno. Na ule anafikiria maybe kuna problem kwa hii boma ya mpaka, shauri yake. Ule anangoja ati kuna shida kwa boma ya mpaka, shida. Boma ya mpaka iko sawa. Karibuni sana. Mama Ann, ngoja kidogo. Mama Ann ako sawa. Father ako kwa nyumba hapo, Wakristo wote karibishwa, mkwasi karibu. Yaani hapa hakuna mambo ya protocol. Hapa sasa balomanga mulu kusiwa sana. Otabaka na busa. Saa hiyo Wakenya otabaka na busa na wenye. Sigana noko za Mungu. Mbao kutia kota. Si kulisa Mungu, ngoja kidogo. Bakristo balecho karibu sana. Sasa Ruben. Lakini mambo ya chama sasa siongei. Ama niongee kidogo. Hapa hatuwezi ongea mambo ya chama. Lakini sasa hata mnaona kazi yenye Mheshimiwa William Ruto anafanya. Hiyo maneno tuongee saa hii. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu sana. Tuko pamoja. Wacha salimie jina.
Ndio nimesema mimi nakupea.
Shika tu.
Mimi huyu Mama Ann kuona tu mtoto tu wa kwanza alikuwa Manu.
Microphone hapa. Asante. Microphone.
Wacha ongea, atakupatia.
Ule mwenye Mama Anna aliona mtoto wa kwanza ni Manuel. Na Manuel huyu alikuwa toka baba yake alikuwa anaitwa Paulo. Sasa mimi hata hao wengine wakizaliwa hawa wamekuwa kama kukumaji, lakini mimi ndio nilikuwa kiongozi. Salamu ya Mwenyezi Mungu.
Shukran, shukran.
Asante. Simukhwasi ameongea. Tomanyoli niyo mukhulu, singekosa kumpa nafasi. Kwa hivyo wapendwa, tunaomba hivi twende tukinawa na tunapiga foleni. Hakuinyohe sana kuchi. Haina discrimination.
Umeacha pengo mjini, bidii yako mama haitasahaulika kamwe. Ulijitoa kwa kila mtu, ulikuwa nuru yetu. Mama Anne, tunalia tunakukumbuka, watoto wako wote Ruben, Isaac na Romi, Betty, Ameda, Albaina, Coleta, tunakupenda mama daima na milele. Noma sana mama mrembo. Noma sana mama mrembo. Ulikuwa mfano wetu, nuru katika giza. Safari yako imekurudisha, Mungu akupumzishe. Sisi watoto wako tutaendeleza bidii, kumbukumbu yako mama itaishi ndani yetu. Mama Anne, tunalia tunakukumbuka, watoto wako wote Ruben, Isaac na Romi, Betty, Ameda, ulikuwa unajua katika shamba.
Wako mkarimu, ulijaa amani tele, ulisamehe wote, uliishi bila kelele. Mama Ann, tunalia tunakukumbuka, watoto wako wote, Ruben, Isaac na Robi, Betty, Ameda, Albai na Koleta, tunakupenda mama, daima na milele. Wajukuu wako wanalia wanakutafuta, hawaoni yeye rafiki yao wa kweli. Majirani wote wanalia kwa huzuni, ulikuwa mtu wa maana, umeacha pengo mjini. Bidii yako mama haitasahaulika kamwe, ulijitoa kwa kila mtu, ulikuwa nuru yetu. Hey, Mama Ann, tunalia tunakukumbuka, watoto
He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day.